Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya story ambayo ina trend katika masuala ya michezo ni kuhusiana na kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. E bwana, kabla tujaendelea mbali, kama unaikubali Simba na wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, hebu gonga like hapo na tuambie unaikubali Simba kwa asilimia ngapi. Leo tunataka tuwajue mashabiki mamruki wa Simba Sports Club, tuambie hapo. Lakini story ambayo imetuweka mezani siku leo ni kuhusiana na ujio wa kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba, ambapo tuliweza kushuhudia katika siku za karibuni kocha Sven Vandenbroeck pamoja na Simba Sports Club waliweza kuvunjiana mikataba kwa makubaliano ya pande mbili, ambapo tumeshuhudia kocha Sven Vandenbroeck baada ya kuvunja tu mkataba na Simba Sports Club akaweza kujiunga na moja ya klabu kubwa nchini Morocco, FAR Rabat. Sasa baada ya Sven Vandenbroeck kuacha pengo kubwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akiwa ameondoka na kuiacha Simba katika mafanikio mazuri, basi unavyoambiwa huyu ndiye mrithi wake ambaye anatajwa kutua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na si mwingine ni Sebastien Desbare. Ni moja kati ya makocha wakubwa sana Sebastien, akiwa anatokea katika nchi ya Ufaransa, na tunaona kocha huyu basi ameweza kujaliwa kufundisha timu nyingi katika bara la Afrika. Ifahamike kocha huyu ni moja ya makocha ambao wana CV kubwa sana. Tukiongea CV basi nyazifa zake ama katika masuala ya kufundisha, basi kocha huyu Sebastien ana CV kubwa. Unavyoambiwa viongozi wa Simba Sports Club na uongozi mzima umeweza kukaa mezani kuhakikisha kwamba wanamleta kocha huyu ambaye ana vigezo vyote vya kuifundisha Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia Simba wanaelekea katika klabu bingwa barani Afrika wakiwa wamepangwa kundi A na timu kubwa kutokea kule Misri Al Ahly, bila kusahau El Merreikh ya Sudani na AS Vita ya Kongo. Basi wanahitaji kuwa na kocha mzuri ambaye ataweza kuisaidia Simba Sports Club kufika mbali katika klabu bingwa barani Afrika, na huu si mwingine ni Sebastien Desbare. Ni moja kati ya makocha ambao wana CV kubwa. Ngoja tukwambie CV kidogo ya kocha huyu ambaye anatarajiwa kutua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unamwambiwa alianza kufundisha mwaka 2010, lakini kwa upande mwingine tumeona kocha huyu ni Mfaransa, ana umri wa miaka 44 ambapo alizaliwa mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 1976, na mfumo ambao anapenda kuutumia ni 4-2-3-1. 4-2-3-1 ni moja kati ya mfumo mzuri sana, na ukiangalia Simba kwa sasa hivi, ukiangalia Simba wanatakiwa watumie viungo viwili, ambapo anatarajiwa kuwa Mkude na Tadeo Lwanga, alafu watatu wale wa mbele atakuwa ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone, bila kumsahau Chikwende. Ni moja kati ya usajili mpya. Kwa hiyo mwalimu huyu atafaa katika mfumo mpya wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na striker mmoja atakuwa Kagere, Mugalu au Boko. Ndiyo mfumo wa mwalimu huyu anaopenda kuutumia. Lakini unavyoambiwa timu ambazo amewahi kuzifundisha, alishawahi kuifundisha Esperance ya Tunisia kwa mwaka 2013, kisha akaondoka na mwaka 2015 tena akaweza kurudi katika klabu ya Esperance ya Tunisia inayoshiriki kule ligi kuu Tunisia. Lakini kwa upande mwingine tukaona mwaka 2016 mwezi wa 7 akaweza kujiunga na JS Saoura ya Algeria. Ni moja kati ya klabu kubwa sana. Tunaona mwalimu Sebastien basi CV zake ni kubwa sana. Nakwambiwa mwaka 2016 mwezi wa 10 akaondoka JS Saoura na kwenda kujiunga na miamba soka nchini Morocco, Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca, ambapo aliweza kuifundisha mwaka 2016. Unavyoambiwa mwaka 2017 akaenda Ismaily ya Misri na tukaona akadumu kwa muda mchache. Baada ya hapo akapata dili nono kutoka katika timu ya taifa ya Uganda, ambapo tulishuhudia mwalimu Sebastien aliweza kuifundisha Uganda mwaka 2017 mpaka 2019, na tulimshuhudia aliweza kukiongoza kikosi cha Uganda kule katika mashindano yale ya AFCON, na tuliweza kumshuhudia kocha huyu akiwa na kikosi cha Uganda. Tulishuhudia Uganda ilivyofanya vizuri kupelekea mpaka kutinga ile hatua ya robo fainali ya mashindano yale ya Misri. Kwa hiyo Sebastien ni mmoja kati ya makocha ambao wana CV kubwa, lakini baada ya kutoka katika timu ya taifa ya Uganda akajiunga na Pyramids FC ya Misri mwaka 2019. Kudumu sana Akarudi tena klabu ya zamani ambayo aliweza kuifundisha mwaka 2016, Wydad Athletic mwaka 2020, na baada ya hapo tumeona mwaka huu ameweza kujiunga na klabu ya Ufaransa nchini kwao, ambayo klabu hiyo ipo ligi 2, inafahamika kwa jina la Chamois and Niortais. Ni moja kati ya klabu kubwa sana katika lile ligi daraja la pili la kule Ufaransa. Sasa tunamwambia kocha huyu kutokana na CV kuwa kubwa, Simba Sports Club wanaona kocha huyu raia wa Ufaransa atawafaa kuelekea katika klabu bingwa barani Afrika. Na ukiangalia Simba walikuwa wanahusishwa vikali kumsajili Rene Weiler, lakini dili hilo limeweza kufeli unavyoambiwa. Sasa habari ya mjini kuhusiana na Sebastien Desabre ni moja kati ya makocha ambao wanatarajiwa kutua kuja kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kutokana na CV za huyu kocha, na kama ulishawahi kumfuatilia katika timu ya taifa ya Uganda, tuambie kwa upande wako, je, ataifaa Simba kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.